Si ndio? Ni mseminari, alikuwa mseminari hapa form 1 mpaka form 6. Ameenda chuoni sasa hivi ni mhandisi. Anamalizia mwaka wake wa mwisho. Kwa hiyo wamama, mna mapadri, mna wahandisi na madaktari tutapata humo humo. Kwa hiyo ameandaa michoro ya groto letu kubwa litakalojengwa baadaye. Kama mnavyoona video pale, itakuwa groto upande mmoja mama yetu Bikira Maria, upande wa pili Mtakatifu Yosefu, katikati msalaba wa Yesu na altare. Basi aendelee mwenyewe. Karibu. Tambulishe na mwenzako mtambulishe.
Mheshimiwa Baba Gombera, wapendwa sana mama zetu, waseminari wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Basi mbele yenu nipo kutoa mwongozo juu ya design mpya ya groto na jukwaa la WAWATA, ambalo kwa sasa hivi kuna groto ndogo na jukwaa dogo ambalo halina uwezo wa kubeba mafadha wengi wakati wa matukio. Kwa hiyo yes, tumsifu Yesu Kristo tena. Basi mbele yenu nipo kutoa mwongozo juu ya design mpya ya groto na jukwaa la WAWATA, ambapo kwa sasa hivi kuna groto ndogo ya Bikira Maria na Mtakatifu Yosefu na jukwaa kama tunavyojua tukitoka nje ya geti hapo kulia. Sasa tunaona yanashindwa kukidhi uhitaji wakati wa matukio, yanashindwa kubeba watu wengi, yanashindwa kubeba mafadha wengi. Kwa hiyo tumekuja na design mpya ambayo tutaunganisha groto, tutaunganisha na lile jukwaa la WAWATA, vitakuwa vyote sehemu moja, ambapo design hii mpya sasa hivi itakuwa na uwezo wa kubeba zaidi ya mafadha 80 kwa wakati mmoja, wakati wa matukio au wakati wa sherehe. Kwa hiyo kama tunavyoona hii video inavyoendelea hapo mbele, kama fadha alivyotoa muhtasari, kwa sasa hivi zile ngazi zitabakia kama zilivyo, lakini design ya juu itabadilika kidogo. Kushoto kutakuwa na groto ya Bikira Maria kama inavyoonekana, ili hapo kushoto sanamu ya Bikira Maria, alafu kulia kutakuwa na sanamu la Mtakatifu Yosefu, katikati kutakuwa na msalaba. Sasa kutokana na changamoto za mwanga na ukubwa hili jukwaa letu sasa hivi ambalo tunapanga kuja kulijenga, kutakuwa na changamoto ya mwanga kwa sababu ya ukubwa wake. Kwa hiyo jua likiwa linapiga kuna katikati pale, mwanga itakuwa ngumu kufikisha mwanga pale katikati. Kwa hiyo tumeamua kudesign katika namna tunaruhusu mwanga kupita pale katikati kama tunavyoona. Tutatumia bati tu za kawaida, lakini bati ambazo zinapitisha mwanga. Kwa hiyo nitamwomba mwenzangu aweze kuendelea kutokea hapo.
Mheshimiwa Baba Gombera wa seminari, mama zetu wapendwa WAWATA na masista, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Naam. Kwa nafasi ya pekee sana tunayo furaha kwenu kusimama hapa tena. Nitaendelea alipoishia mwenzangu kuelezea juu ya design ya goroto. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 32 mstari wa 12, anasema kuna ndoto ya Yakobo pale, alikuwa ametoka kwa mjomba wake Labani, akaota ndoto ngazi inashuka kutoka mbinguni, malaika wanapanda na kushuka. Kulikuwa kuna upenyo mdogo katika wingu, malaika wanapanda na kushuka mbinguni. Na sisi tumewekea upenyo mdogo sana katika goroto pale, mkiwa mpo katika hija na maombi yenu muone mwanga wa malaika ukishuka. Tumsifu Yesu Kristo. Yeah. Kifupi ndo hivyo. Hiyo ndo design ya hiyo grotto yetu. Tutakuwa na sehemu ya juu kama alivyotangulia kuielezea mwenzangu hapo, ambayo itakuwa na uwezo wa kubeba zaidi ya watu 100 kwa wakati mmoja watakaokuwa wamekaa, au zaidi ya mafadha 80 watakaokuwa wamesimama kwa wakati mmoja. Lakini sambamba na hilo, chini tutakuwa tuna eneo la chini almaarufu kama basement kwa lugha ya kitaalamu. Kwenye basement kule tuta accommodate shughuli za huduma za kijamii kama vile vyoo. Upande wa kushoto itakuwa ni vyoo vya kina baba, eh? Vyoo vya kina baba upande kushoto ni huku. Sorry. Kushoto. Kwa ukiwa unakuja kutoka kule kwenye ile barabara kubwa pale nje ya geti, goroto litakuwa linakuangalia upande wako wa kushoto, ukiwa unatoka hivi itakuwa upande wako wa kulia. Kwa hiyo ukiwa unaingia kwa mshazari sasa, upande wako wa kushoto wa goroto huku ndio kutakuwa kuna vyoo vya upande wa kina baba, upande wa kulia utakuwa na vyoo vya kina mama. Tutakuwa pia tuna ofisi pamoja na nyumba ya mlinzi na store.
Ofisi uwezo wa hata jengo, tutajenga ofisi kubwa, kuweka ndoo zenu na vikapu vya sadaka na kila kitu. Mwenyekiti.
Sambamba na hilo pia mazingira ya nje ya eneo la goroto tumeona ni busara akibaki kama yalivyo, kwa maana ya kwamba kuwa ya kiasili zaidi, kuwa na miti na nini ili kuleta ile hali ya utulivu hasa katika wakati wa sala na hija. Lakini tutaongeza zaidi kutia vitu vidogo vidogo, element ndogo ndogo kama bustani na nini, ili kuzidi kuongeza utulivu wakati wa ibada, ili kutengeneza mazingira ya utulivu, isiwe na, ili kuleta ambience, kusiwe na mwingiliano labda wa sauti au nini. Kwa unasikia tu sauti za ndege na miti kama alivyokuwa anaendaga Yesu kusali mlimani. Yeah. Kwa kifupi ndio hivyo, nadhani pamependeza sana. Amen.
Basi asante. Nashukuru sana wahandisi wetu. Nashukuru sana kwa kutuchorea. Jamani wamejitolea, sasa hatuwajawalipa tu, wamejitolea. Hapa tu nauli na nini basi, lakini ni sadaka yao kwa seminari yetu na hasa kwa sisi mama, kina mama na sisi wa seminaristi na walezi wa hapa. Na tunajua wazi kwamba Baba Askofu alisema akija mwezi wa 8 tumeshakamilisha kanisa, huenda akalitangaza kanisa la hija kwa WAWATA hili. Kwa hiyo tunaamini mpaka mwezi wa 8 tutakuwa tumeshamaliza madirisha yaliyobakia na mabenchi kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Michoro ya nyumba ya masista bado hawajaweza anafanya mseminari mwingine alisoma hapa, ambaye alisaidia kwenye ujenzi wa kanisa hili anafanya. Kwa hiyo ikiwa tayari pia tutamrushia mwenyekiti, atairushia kwenye grupu letu. Kwa hiyo mama zetu, Mungu akitubariki, akitupa uwezo na nguvu, ajenda yetu akaendelea nayo hiyo hapo. Nadhani mwenyekiti atawaeleza zaidi. Amina. Nadhani sidhani kama kuna la ziada. Tunawashukuru sana vijana wetu Gideon na nani? Paul Makunja. Tunawashukuru sana. Mungu aendelee kuwabariki kwa kazi hiyo njema, na tunaendelea kuombea kwa Mungu mfanikiwe, mfikie level za juu kabisa. Baada ya hapo nadhani tuwakaribishe kule nyumbani kwa ajili ya chakula cha mchana. Au nakumbuka